Bwana Yesu asifiwe. Shalom shalom. Ninawasalimia kupitia jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Ninamfurahia Bwana Yesu aliyeniokoa. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku njema aliyoifanya Bwana na ametupa kibali cha kuingia katika siku hii ya leo. Tuifurahie na kuishangilia. Ninamshukuru Bwana kwa ajili yako wewe unaisikia sauti hii. Ninamshukuru Bwana kwa ajili yangu, kwa ajili ya siku ya leo, kwa ajili ya uzima na afya. Asante Bwana Yesu, ninakushukuru, ninakutukuza, ninakuinua Baba, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu mkuu mwenye uweza na nguvu. Baba, nanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari sasa. Tazama napokwenda kulinena neno lako na kufikisha ujumbe wako kwa watu wako wanaonisikiliza muda huu. Naomba Baba ukafungue masikio yao, ukafungue macho yao, mioyo yao ukaifungue, Bwana wa Bwana, wapate kusikia ujumbe huu na kuelewa ni nini unachomaanisha katika ujumbe huu. Baba, ninakusihi, mimi ni chombo tu, mimi ni mtumwa wako, ukanitumie sawasawa na vile ulivyokusudia Bwana. Niko tayari, tumia viungo vyangu, tumia kinywa changu, tumia sauti yangu, tumia ulimi wangu na masikio yangu, ukaseme na watu wako Bwana, ukaseme na kanisa lako, ukaseme na dunia, ukaseme mfalme wa falme. Ninakukaribisha Bwana katika ibada hii, katika eneo hili, na kwa yeyote mahali alipo atakapo anayesikia sauti hii, aliyeko magharibi, aliyeko mashariki, aliyeko kusini, aliyeko kaskazini. Baba, ninakuomba ukamguse kwa nguvu yako, ukamguse kwa uweza wako, ukamguse kwa utukufu wako, wapate kujua wewe Mungu uliyeziumba mbingu na nchi upo, unatenda, unafanya mambo yasiyowezekana kwa wanadamu, ila kwako yanawezekana. Baba, tazama mtumwa wako na nyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari, mkono wako wenye nguvu. Naomba unitumie sasa jinsi upendavyo. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninafunga nguvu za giza, nafunga majeshi ya mauti na kuzimu yaliyosimama kwa ajili ya kuzuia ujumbe huu usifike panapotakiwa kufikika. Ninafunga majeshi ya maajenti na mawakala, ninafunga milango ya kuzimu mikubwa na midogo, ninafunga madhabahu za kuzimu kubwa na ndogo kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninafunga kila elimu inayojiinua kinyume na elimu ya Kristo, kila vizuizi, kila roho za usumbufu, roho za huzuni, roho za kupuuzia, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo ninazinyamazisha kimya katika jina la Yesu Kristo. Kila nafsi, kila mwili likamtii Kristo. Ujumbe huu Bwana, ninakusihi, ninakuomba ukapenye ndani ya mioyo yao, wakapate kusikia mitume, manabii, wachungaji, walimu na wainjilisti wanaokutumikia wewe Mungu wa mbinguni, wanaokuabudu katika roho na kweli, uliyewapa mamlaka ya kuchunga kanisa lako. Bwana Yesu, ninakusihi, ninakuomba nitumie sasa vile upendavyo, katika jina la Yesu Kristo najiweka mikononi mwako, ni katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ninawasalimu kupitia jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Ninamshukuru Bwana Yesu kwa kunipa neema na kibali cha kuleta tena ujumbe huu mbele zenu mnaonisikia, mlioko sehemu mbalimbali za Tanzania na nje ya Tanzania. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kuna ujumbe nimepewa na Bwana. Una ujumbe mwenyewe unahusu uamsho. Bwana jana tarehe 4 ilikuwa saa 1 asubuhi, nilikuwa kwenye maombi. Bwana akasema nami, kanifunua kuhusu uamsho ambao ni uamsho kutoka kwa Mungu, Mungu wa mbinguni aliyeziumba mbingu na nchi, ambao ni kwa ajili ya kanisa lake, kwa kila aliyekusudiwa kuingia ufalme wa mbinguni. Bwana anaachilia nguvu kutoka mbinguni ambayo itaondoa na kuvunja vunja kila aina ya vikwazo na vizuizi vinavyowazuia watu wake au vinavyolizuia kanisa lake lisipate kumrudia yeye na kuishi sawasawa na vile anavyotaka Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Somo linasema uamsho, uamsho ambao ndio ujumbe niliopewa na Bwana. Uamsho unakuja, sio katika nchi tu, ni katika dunia nzima. Uamsho ambao ni nguvu ya Bwana. Kwanza nianze kusema, kutoa maana ya uamsho. Uamsho maana yake ni nguvu ya Mungu inayoingia ndani ya mtu na kuondoa kila kitu ambacho Bwana hajakiweka ndani ya mtu huyo, au ni nguvu ya Mungu inayoshuka katika eneo fulani au katika dunia nzima, au ni nguvu ya Mungu. Uamsho ni nguvu ya Mungu itakayoshuka katika dunia nzima kwa ajili ya kulisafisha na kulitakasa kanisa lake na kufungua kanisa lililoonewa, kufungua kanisa lililotekwa, kufungua kanisa lililoibiwa, kufungua kanisa lililohuzunika, kufungua na kuondoa kila takataka, kila vizuizi na vikwazo ambavyo Baba wa mbinguni hajaviweka ndani yake. Yesu Kristo mwenyewe anasema nguvu itakayoshuka ni nguvu ya kuliandaa kanisa na kulitakasa kanisa kwa ajili ya unyakuo, maana muda umeisha, muda umekwisha. Baba anaachilia nguvu itakayolisafisha kanisa lake na kulitakasa kwa ajili ya unyakuo, maana wengi wanatakiwa kwenda ufalme wa mbinguni, kuingia ufalme wa mbinguni, lakini bado wameshikwa na vitu vya dunia hii, wameshikwa na Mungu wa dunia hii. Wamesahau kwamba Bwana Yesu Kristo alisema atarudi kulichukua kanisa lake na atakuja kuwachukua wale waliojitakasa na kuziacha dhambi zao. Sasa Bwana akiangalia, anaona bado wanadamu wamejisahau, wako wanaiangalia dunia hii, wanaangalia vitu vya dunia hii, hawakumbuki ya kwamba Bwana alisema atarudi kuja kulichukua kanisa lake. Sasa yeye ataachilia uamsho muda sio mrefu, uamsho, nguvu kutoka kwa Mungu ambayo itashuka na malaika watashuka kwa ajili ya kulitakasa kanisa. Watashuka kwa aina gani? Nguvu itashuka kwa aina gani? Watu wanaweza wakajiuliza, uamsho sawa ni nguvu, umesema ni nguvu inayotoka kwa Mungu inayoingia ndani ya mtu aliyekusudiwa kuingia ufalme wa mbinguni, aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, ambaye atafungua moyo wake. Itaingia ndani yake na kuvunja vunja kila pando ambalo Baba yetu wa mbinguni hajalipanda ndani ya huyo mtu. Tunaweza kusema uamsho ni nguvu ya Mungu ambayo inaingia ndani ya mtu na kuvunja kila aina ya pando ambalo Baba yetu wa mbinguni hajalipanda. Maana Baba yetu wa mbinguni anataka watu wote waingie ufalme wa mbinguni. Kumbuka Yesu Kristo aliyepokufa msalabani, alikufa kwa ajili ya watu wote walioumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Kila atakayemwamini hatamtupa kamwe, naye atamtetea, atamuongoza. Na anasema wale niliopewa na Baba sitaki niwapoteze hata mmoja, wote niwafikishe kwa Baba kama yeye alivyonipa mimi, nami niwapeleke mpaka kwake, kwamba Baba ulionipa hawa hapa, sijampoteza hata mmoja. Ndio maana anataka kuachilia nguvu ya uamsho, maana muda umeisha. Bado wanadamu wamesahau, wamekimbilia vitu vinavyoonekana kwa macho. Hivi vitu vya dunia hii tutaviacha vyote: majumba, magari, fedha, magari mazuri, wanawake, wanaume wazuri, wanawake wazuri, tutaviacha. Majumba mazuri, vitu vingi vizuri vya dunia hii tunavyoviona kwa macho tutaviacha. Kuna vitu vizuri zaidi ya hivi kule mbinguni kwa Baba. Ndio maana Bwana anataka kuachilia uamsho na nguvu na hasa hasa kitu ambacho Baba anataka niwaambie watu, anataka niwaambie watu, niwaambie wachungaji watakaonisikia, wainjilisti waliopewa idhini na mamlaka na Bwana ya kumjengea nyumba, ya kujenga nyumba ili jina la Bwana liwepo katika hiyo nyumba.
Na makanisa ya Bwana na kanisa la Bwana likusanyike mahali pale ili wakamwabudu Mungu katika roho na kweli. Wajenge makanisa makubwa, wajenge majengo makubwa, sio kanisa, wajenge majengo makubwa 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 sana, sio kajengo, majengo makubwa sana yatakayoweza kustahimili au kuhimili makanisa ambayo Bwana atayaokoa, atayaleta katika hayo majengo. Kanisa, ngoja niwaambie watu wa Mungu, kanisa ni tofauti na watu wanavyojua kwamba ni jengo. Kanisa ni mtu aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Kanisa ni mimi na wewe. Kanisa sio jengo. Kanisa ni mimi na wewe. Bwana Yesu Kristo atakaporudi kulinyakua kanisa, atanyakua kanisa, ananyakua mtu, sio jengo. Jengo ni unaenda tu pale kukusanyika kwa ajili ya kumwabudu Mungu, lakini wewe ndiyo kanisa. Mimi na wewe ndo kanisa, sio jengo kwamba ndo kanisa. Jengo ni jengo, litabaki, lakini wewe kanisa la Bwana utanyakuliwa. Ndio maana uamsho, nguvu ya Mungu itakaposhuka, inashuka kuja kuingia katika kanisa la Bwana lililoteswa, lililofungwa, lililoonewa, lililoibiwa, ili wafunguliwe na kumrudia Bwana. Mioyo yao na nafsi zao zimrudie Bwana, ili atakaporudi akute watu wamejiandaa, watu wamejikusanya mahali pamoja, wakimwabudu katika roho na kweli, wanyakuliwe, sio majengo. Jengo ni jengo ambalo makanisa ya Bwana yanakwenda pale kumwabudu Bwana, lakini wewe ni kanisa, wewe ni kanisa. Weka akilini mwako, wewe ndo kanisa, wewe ndo kanisa, sio jengo. Jengo sio kanisa, wewe ndo kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uamsho maana yake ni nguvu inayotoka kwa Mungu, inashuka na kuingia ndani ya mtu. Na hiyo nguvu inashukaje kuingia ndani ya mtu? Mungu atamtumia mtumishi wake, anaweza akamtumia nabii, anaweza akamtumia mwinjilisti, anaweza akamtumia mchungaji, anaweza akamtumia mwalimu, akasimama na kuhubiri neno la Mungu. Ile nguvu itashuka na kuingia katika mioyo ya wale watu wanaolisikia lile neno la Mungu, na itavunja vunja na kufungua kila vifungo na nguvu iliyokuwa ikiwazuia. Watu watafunguliwa na kuokoka. Wataokoka maelfu na maelfu, mabilioni na mabilioni ya watu wataokoka, ambao ni makanisa. Kanisa la Bwana litaokoka. Na uamsho, ukija kwenye uamsho, umebebwa na vitu viwili. Uamsho umebebwa na vitu viwili. Hiyo nguvu ya Mungu imebebwa na vitu viwili, kwa sababu hiyo uamsho ni nguvu ya Mungu ambao watainuka wahubiri wa kweli, wanaoihubiri kweli isiyogoshiwa, wanahubiri katika roho na kweli, ambayo hiyo nguvu itakayokuwa nyuma yake ni nguvu ya Mungu. Wakihubiri, Mungu anashuka, anafungua watu wake, analitakasa kanisa lake ili lijiandae kwa ajili ya unyakuo. Uamsho umebebwa na nguvu mbili. Nguvu ya kwanza ni imani, na nguvu ya pili ni nguvu ya Mungu ambayo ndio uamsho. Imani kwanza, imani, ukija kwenye maana ya imani ambayo ni nguvu mbili zilizobebwa na uamsho. Moja, imani ni kuwa na matarajio ya kupokea kitu usichokiona kwa macho ya kawaida, lakini unakitarajia kukipokea hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndo maana ya imani. Imani ni kuwa na matarajio au kuwa na hakika ya mambo hujayaona kwa macho, lakini unayatarajia kuyapokea, kwamba nitayapokea. Yaani kitu hujakiona kwa macho, lakini unakitarajia kwamba nitakipokea hicho kitu. Ndo maana ya imani. Na nguvu ya Mungu, nguvu ya imani. Nguvu ya imani inakufanya ubadilike au inakufanya upoteze vitu vya dunia hii vinavyoonekana kwa macho na uamini vile vitu ambavyo havionekani vya macho vinavyotoka kwa Mungu, au uamini neno la Mungu kama lilivyoandikwa, uamini ahadi za Mungu kama alivyosema Mungu au anavyosema Mungu. Amina. Imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo yasiyoonekana kwa macho. Unaamini kwamba Mungu amesema hivi, ninaamini imekwisha kuwa na imekuwa. Unaamini kwamba itakuwa, unaamini kwamba imeshakuwa. Ni sawasawa unaumwa, mtu anakuombea, mtumishi wa Mungu anakuombea, unaamini nimeshapona.
Lakini bado haujapona, ila unaamini umeshapona na inakuwa tayari umeshapona na unapona kweli. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nguvu ya imani, hiyo imani ina nguvu, nguvu ya imani. Hiyo imani sasa, ukishakuwa na uhakika utafanya vitu ambavyo kwa macho ya kawaida, kwa jinsi ya kawaida huwezi kuvifanya. Hiyo imani itakufanya, hiyo nguvu iliyoko ndani ya imani yako itakufanya uachane na vitu vya dunia hii, ila uanze kuviwaza vitu vya mbinguni. Uanze kumtafakari Bwana, uanze kulisoma neno lake, uanze kuishi sawasawa na unavyotaka. Kama ni mwanamke unavaa mavazi ya kiume, utaacha. Kama ni mwanaume ulikuwa unafanya vitendo visivyo sahihi, utaviacha. Utaanza kufanya vile vitu vinavyompendeza Mungu. Kama ulikuwa au sio mtoaji, utaanza kutoa. Kama ulikuwa usaidii, utaanza kusaidia kwa jinsi ya kimungu, kwa sababu ya nguvu ya imani ya kumwamini Mungu. Ukienda twende kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 12 mstari wa kwanza mpaka wa 10 mpaka wa 4. Tumuone Ibrahimu pale ilikuwaje. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 12. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 12, tumuone Ibrahimu ilikuwaje mpaka akafika pale alipokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya imani hiyo. Tumekuja kwenye imani kwamba uamsho, tumetoka kwenye vitu viwili ambavyo vimebebwa na uamsho. Uamsho ambao ni nguvu ya Mungu. Sasa hiyo nguvu ya Mungu ndani yake kuna imani na nguvu ya Mungu mwenyewe yenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye ni Mungu mwenyewe. Kwa sababu mtumishi wa Mungu anapohubiri, akihubiri unaliamini lile neno. Ukiliamini lile neno tayari imani iko hapo ndani. Imani iko hapo ndani na nguvu ya Mungu iko hapo ndani. Ukishaliamini, nguvu ya Mungu inakuvaa. Inaanza kukatakata na kuvunja vunja minyororo na pingu na vifungo vilivyokuwa vimekushikilia, ili uzidi kuliamini hilo neno la Mungu. Sasa nguvu ya imani ile, imani yako inaanza kuinuka. Ikianza kuinuka, ikiinuka sasa nguvu ya ile imani inaanza kukufanya uanze kuacha kila kitu ambacho hakimpendezi Mungu, machukizo ya ambayo Mungu hayataki unaanza kuyaacha, makorokoro, mabangili, hereni, kusuka nywele, kuvaa nguo fupi, kuvaa suruali kwa wanawake, kuvaa cheni, kuvaa nguo zisizompendeza Mungu, isiyokuwa na heshima, mavazi yasiyokuwa na heshima, unaanza kuyaacha, unaanza kufanya vile vitu ambavyo Bwana wa majeshi anataka uvifanye. Bwana Yesu asifiwe. Tukamwone Ibrahimu mlango wa 12 mstari wa mlango wa 12 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 12, tumuone Ibrahimu hapa. Nasoma kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Neno la Bwana linasema, Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Mstari wa pili, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Mstari wa 3, nami nitawabariki wakubarikio, naye akulanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Mstari wa 4, basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunamuona Abrahamu kabla hajaitwa Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe. Alimwambia Mungu, alisema naye akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende katika nchi nitakayokuonyesha. Hapa tunakuja kuona nguvu ya imani baada ya Abrahamu kumwamini Mungu, kuliamini neno la Mungu, Mungu aliposema naye. Maana Mungu alisema naye kwa njia ya neno. Alitamka neno akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende katika nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Abrahamu alimwamini Mungu. Alipomwamini Mungu, ile nguvu ya imani ikaanza kutenda kazi ndani yake.
Akaanza kufuata kama Mungu alivyomwambia. Hajui kule anakokwenda kuna nini, atakutana na nini, lakini alikwenda kwa sababu ya ile nguvu ya imani. Alipomwamini Mungu, ile nguvu ya imani ikaanza kutenda kazi ndani yake. Alikwenda mpaka pale Mungu alipomwambia, hapa nitakupa wewe, nitaupa uzao wako, nitawapa wazao wako nchi hii. Alipofika katika ile nchi, Mungu alimwambia, nitawapa uzao wako nchi hii. Ndipo Abrahamu alipomjengea Mungu madhabahu katika lile eneo Mungu aliposema naye. Ukienda ukisoma mlango wa 12, Mwanzo mlango wa 12 mstari wa 7, Bwana alimwambia alipoona Abrahamu ametii, alipofika katika ile nchi ambayo Mungu alikuwa ameikusudia kuwapa uzao wake, alimwambia Bwana akamtokea Abrahamu akasema, mstari wa 12, mstari wa 10, mstari wa 7, mlango wa 12 Mwanzo hiyo hiyo, Bwana akasema, Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii. Naye akatoka, naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. Unaona, Bwana Abrahamu alipomwamini Mungu akatoka katika nchi ya baba yake akaenda nchi ambayo haijui, na mifugo yake alimchukua na ndugu yake Lutu na mke wake. Abrahamu alikuwa hana mtoto na wafanyakazi wake na wachungaji wake waliokuwa wanachunga mifugo yake. Alikuwa hana mtoto. Alimwamini Mungu akaacha miungu ya baba zake akaondoka akaenda nchi ambayo hajui. Lakini baada ya kuliamini neno la Mungu na nguvu ya uamsho, nguvu ya Mungu, hapa tunazungumzia uamsho. Hapa mtu uamsho, Bwana atawainua watumishi watakaoihubiri kweli yake. Watakaposimama na kuinena kweli yake, watu watageuka na kuokoka. Ndiyo maana ya kwamba Bwana ataachia uamsho, ataachia nguvu itakayoshuka katika dunia hii, watu wataokoka, kwa sababu majira ya sisi kuondoka hapa duniani yamekaribia. Muda umekwisha, tunakaribia kuondoka, unyakuo umekaribia. Yesu Kristo atarudi kama alivyoondoka, atarudi kuja kutuchukua twende pale alipo yeye, na sisi tutakuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunamuona Abrahamu alipomwamini Mungu alihesabiwa kwake kuwa haki, lakini alihesabiwa kwake kuwa alipoamini, imani ikaumbika ndani yake, ile nguvu ya imani ikaingia ndani yake, nguvu ya imani ikaanza kutenda kazi. Akaamua kuacha, ngoja niondoke, nitoke kwa baba yangu, kuna miungu, kuna vitu ambavyo havimpendezi Mungu. Akatoka akaenda mahali ambako hajui. Ndo maana ya imani ni kuwa na matarajio ya kupokea kitu usichokiona kwa macho ya kawaida, lakini unakitarajia kukipokea. Ndivyo ilivyokuwa kwa Ibrahim ambaye mwanzoni alikuwa anaitwa Abraham. Alikuwa anatarajia kwamba Mungu ameniambia hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, itakuwa hivyo. Hapa Mungu alimwambia toka uende katika nchi, toka katika nchi ya jamaa zako, nenda katika nchi nitakayokuelekeza. Alienda, alitii, akaenda. Na alitii kwa sababu alimwamini. Asingemwamini, ile nguvu ya imani isingefanya kazi, asingechukua hatua. Alipomwamini Mungu akachukua hatua, ile nguvu ya imani ikaanza kutenda kazi ndani yake. Kwa hiyo Mungu alipokuwa akimwambia, akisema naye, na Mungu alipoona anaanza kutenda kufanya vile anavyomwambia, akazidi kusema naye, akazidi kumuongoza, akazidi kumwambia kila kitu, akazidi kumwambia kila kitu. Maana tukiangalia huku imani, kitu kingine niongezee kitu kingine, imani nguvu yake, imani, nguvu ya imani imebebwa na neno la Mungu. Nguvu ya imani imebebwa na neno la Mungu. Ndio maana nguvu ya imani ni uamsho. Nguvu ya imani ni neno la Mungu. Yaani neno la Mungu ukilisikia, ukaliamini, linaanza kutenda kazi, inajengeka. Unaliamini kwamba imesema nisizini. Usipozini, lile neno, ile imani ya kutokuzini inaanza kutenda kazi, kwamba mimi siwezi kuzini. Ile nguvu ya imani inaanza kukuzuia sasa, huwezi kufanya lile jambo kwa sababu ndani yako umeliamini neno la Mungu kwamba Mungu amekataza, Bwana amekataza nisizini, amesema nisizini katika neno lake, nami ninamwamini Mungu kama alivyosema. Unaamini maneno yake kama ilivyoandikwa, alivyosema kwamba usizini, usiue, maana ni Mungu mwenyewe. Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Na inakuwa vile ile imani inaanza kutenda kazi ndani yake, nguvu ya imani inaanza kutenda kazi ndani yako. Ndivyo nguvu ya uamsho au nguvu ya Mungu itakavyotenda kazi ndani ya watu kwenye kipindi hichi.
Siku sio nyingi, Bwana ataachilia nguvu ya uamsho katika dunia hii, watu wataokoka. Majengo yaliyojengwa yatajaa, hawatapata wachungaji, wainjilisti mliojenga makanisa, manabii, hamtapata mahali pa kuwaweka, hamtapata mahali pa kuweka makanisa, hamtapata mahali pa kuweka kanisa la Bwana, maana watu watakuwa wanasali, wanaabudu nje, nje ya majengo, sio ndani, maana majengo hayatatosha, hayatatosha, majengo hayatatosha. Bwana ataachilia nguvu, watu wataokoka, watageuka, watabadilika. Mliokuwa mnaona hawafai, waliokuwa wazinzi, washerati, makahaba wataokoka, walevi wataokoka, waabudu sanamu wataacha kuabudu sanamu, wanaoabudu miti wataacha, walioko maporini watafunguliwa, walioko mashimoni watatoka, walioko baharini watatoka, waliofichwa watatoka, nafsi za watu zitaachiliwa, watu wataokoka, watamrudia Mungu, watarudi katika ufalme wa mbinguni, watamrudia Bwana kwa viwango vya juu. Watumishi wa Mungu wenye nguvu za Mungu waliojaa Roho Mtakatifu mpaka wakafurika, watanena kweli ya Mungu na watu wa Mungu wataokoka. Makanisa ya Bwana yataokoka. Watumishi wa Mungu, hamtapata mahali pa kuweka watu, hamtapata mahali pa kuweka watu. Yaani, anunueni viwanja, mwambieni Bwana awaonyeshe maeneo na sehemu za kununua viwanja. Mwambeni Bwana awaonyeshe maeneo na mahali pa kununua viwanja, ili watu wanaokuja kuokoka wapate mahali pa kumwabudu Bwana na kumtumikia Mungu katika roho na kweli, wakisubiria unyakuo wa kanisa. Nimeambiwa niwaambie, mjenge majengo makubwa makubwa sana, makubwa sana, ambako watu, makanisa ya Bwana yatakusanyika mahali hapo, watu wataokoka, wataokoka jinsi isivyo kawaida, wataokoka kwa viwango vya juu. Yaani nguvu ya Mungu itakayoshuka katika dunia nzima. Makanisa ya uongo yatabaki matupu. Watu wataokoka kwa viwango vya juu, watu watabadilika, watageuka. Mliokuwa mnaona wazinzi, mliokuwa mnaona makahaba, mliokuwa mnaona wanaabudu sanamu, mliokuwa mnaona wanampinga Yesu Kristo, wataokoka, watageuka, maana ile nguvu inashuka. Kuna watu walimekusudiwa kuingia ufalme wa mbinguni, lakini wamezuiliwa na nguvu ya adui, wamezuiliwa na uamsho wa shetani. Bwana ataachilia nguvu kutoka mbinguni. Yesu Kristo ataachilia nguvu na malaika zake watakatakata kila minyororo. Watu watafunguliwa, wataokoka, watageuka. Majengo yatajaa, majengo yatajaa, watu yatajaa, yatajaa. Siku tulizonazo ni chache sana. Majengo yatajaa, watu yatajaa. Watumishi wa Mungu nawaambia, nguvu ya Mungu inakuja, uamsho unakuja usiokuwa wa kawaida. Jengeni majengo makubwa sana, nunueni viwanja, mjenge kama kuta, kama wanavyozungushiaga, nitoe mfano, kama wanavyozungushiaga uwanja ukuta, jengeni hata msipoweka juu. Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu, mwenye uweza. Mnamuomba, ambia Bwana, tunajenga eneo hili, makanisa yako, kanisa lako lije kukuabudu mahali hapa, utakalolikomboa kutoka katika vifungo. Naye Bwana anasikia. Eneo hilo mvua inaweza isinyeshe. Bwana Yesu asifiwe. Mvua hiyo inaweza isinyeshe,